Aiman, siamini kama ungeweza kufanya kitu kizuri kama hiki. Kweli nakushukuru sana, nakushukuru. Umenifanyia kitu cha furaha sana, umenifurahisha.
Yaani nikwambie kitu kimoja.
Nakushukuru kwa kumlipia babangu deni. Ile deni sikuwahi kuwaza kama naweza kupata hela za kulipa kweli. Alihangaika kutafuta hela, kutafuta pesa alipe ile deni. Alikuwa anabakiza wiki moja wamfunge. Lakini nakushukuru, nakushukuru. Nakupenda.
Kwa vitu ambavyo waga vinanifurahisha baby.
Iwendapo nitakusaliti.
Najua nikwambie kitu baby. Katika vitu ambavyo huwa vinanipa raha na huwa napambana navyo ni kauli hiyo ya furaha. Yaani ukiwa unanizungumzisha umefurahi ndo na mimi nasikia napata raha, najiona bonge.
Kwa kweli
Safu la mtu kwenye mahusiano.
umenifurahisha sana. Umenifurahisha kabisa. Asante, nakushukuru sana. Umenifanyia kitu kizuri, yani sitakusahauaga maisha yangu. Nakupenda sana.
Sasa sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Mimi nimeshakwambia si mara kwanza mara pili. Sawa. Hakuna kitu ambacho kitanishinda kufanya kwenye hii dunia kwa sababu ya furaha yako wewe. Yaani ni mara 10 hata unaambia hivi una mamlaka ya kuuza dunia, iuze ili mradi mpenzi wako akae vizuri.
Dunia?
Nakwambia. Sasa mimi na kitu gani kingine cha kunifurahisha kama sio wewe? Wewe ndio unanipa raha.
Na mimi umenipa raha sana. Hiyo ndio kweli, umenipa raha sana. Nakushukuru. Sina cha kukulipa lakini Mungu akunilipia.
Jambo ninalolifanya ni jambo ndogo sana ambalo ni la kikawaida tu kwa wapendanao. Hakuna kitu ambacho kitanishinda kufanya kwako kama nina uwezo nacho. Kabisa. Wewe niamini, nipe upendo wako, nikupe upendo wangu, niamini, nikuamini, tuaminiane.
Kweli. Kwangu ndio umefika. Kwangu umefika kabisa. Nakupenda. Nimeshukuru sana na kuahidi iwendapo nitakusaliti Mungu anilani kwa mapenzi ninayo kwako. Nakupenda.
Baby, mpenzi wangu usiseme hivyo.
Siwezi kukusaliti.
Usiseme mambo ya laana.
Iwendapo nitakusaliti Mungu anilani. Kwa mapenzi unayonionyesha, milioni 2.5 sio mchezo. Unajua babaka akijua kama umeuzisha hata kufanya kitu. Hata siriki.
Sasa kuhusu babangu wewe niachie, nimekwambia. Babangu amenigawia. Sasa iweje mtu ambaye amenigawia arudi tena kuangalia nafanyaje? Wewe niachie bebe wangu.
Anaweza kukushonia sababu amekugawia uendelee maisha, ufanye vitu vizuri huko mbele.
Hamna hiyo wala isikusumbue.
Alafu natoa kwa ajili yangu.
Mimi hapa kuna kitu kingine ambacho nimekuletea. Sijaja kwa hapana kuiba. Nini nini nini? Mimi nakupatia tu cha kwako, mengine usitizame. Mimi hapa nimekuzawadia kitu.
Oh,
Sijui kama katakupendeza au vipi?
kazuri. Ni kazuri sana. Ni kangu. Asante, ni kazuri.
Umekapenda?
Nimependeza.
Sana. Yaani uko mwah.
Nitakukumbukaga daima.
Sasa ngoja nikupatie zawadi nyingine hapa. Hapa kuna zawadi nyingine ambayo nataka nikupe. Mpenzi wangu. Mimi nikushukuru kabisa. Sasa acha nikuache ukaendelee na shughuli zingine nyumbani, baba asije akaanza kulalamika hata kama tumefanya jambo njema, sio ndio tuanze kujisahau. Tukae huku mpaka saa zipite. Si sawa?
Acha tuende nyumbani. Asante.
Yaani leo nafurahi unapata furaha kama hiyo. Basi tuondoke mpenzi wangu. Sasa
Lakini kuna kitu umesahau.
Aya.
Ivyo ntunze vyogenda nkatakaza za miliyaridi ariko ugasigara nkabaho nishimye.
Unanikosa roho.
We shumi wangu, nakupenda sana shumi wangu, hapo shumi wangu, nakupenda sana shumi wangu, shumi wangu, nakupenda sana shumi wangu, shumi wangu.
Basi tuondoke bibi wangu.
Kosha roho.
Tuende nyumbani. Mashallah. Anayependwa kama mimi nani? Nani baby?
Shumu, nilikuwa nimekuita hapa nikujulishe habari na vitendo ule mchumba wako amenifanyizia. Amenifanyizia kitendo cha kunishtua hata mimi mwenyewe roho. Nilikuwa nimeshaogopa, najua mwanangu naingizwa ndani, naingizwa.
Baba, na mimi nimefurahi sana. Amefanya kitu kizuri sana.
Toa milioni 2, 2.5 za ule jamaa. Nilikuwa najua basi ile baba yako anakwenda na tungeonekanaga na huu uzee nimeshakuwa nao. Haungenionaga, alikuwa anakwenda kufia huko huko.
Ametufanyia kitu kizuri sana baba. Ametuonesha ubinadamu. Kweli nimefurahi sana sana na nimemshukuru sana. Hivi ndo nilikuwa nakuaga unaenda kufunga.
Sasa kitu na ulikuwa unaniaga tena bila wasiwasi, ulikuwa umeniaga.
Namshukuru sana. Mungu amlipe.
Oh. Hata bila ya hiyo mwanangu, nakwambia tena nakuambia, ule kijana usimsaliti.
Siwezi.
Ukijaribu kumsaliti, ujue mimi na wewe abadani.
Baba, siwezi kumsaliti.
Ndio hivyo nakwambia.
Amenifanyia kitu kizuri sana.
Sijui kijana kama alizaliwa wapi. Hana tabia ya hawa vijana wa hapa au hii nani yetu hapa.
Baba, amenionyesha mapenzi ya dhati. Na kingine amefurahisha moyo wako.
Ha.
Na baba, na mimi nafurahi nikiona nafurahi. Mungu amjalie kila la heri. Baba, unajisikiaje?
Hapa roho yangu mimi mwenyewe unaona nataka kugeuka kijana. Na nilikuwa nimezeeka, lakini nageuka kijana kufuatana na matendo yule mchumba wako.
Ushazeeka. Ushazeeka.
Deni nilikuwa inaonyesha nisakama hapa. Natembea nalo.
Pole baba, pole.
Hata pale ulikuwa uliona ukisonga na kula kwa sina raha.
Amekutoa mzigo. Baba,
Kitu na kuomba hala hala. Usimsaliti huyu kijana.
siwezi.
Juu unajua ukimsaliti huyu kijana utanirudisha katika ile hali ya mbele. Na nitapita na zeeka lote. Nakwambia mwanangu, kwa hivi wewe usonga kile kiugali kikubwa, utakila vizuri, sawa sawa.
Utakimaliza?
Hapa kwa roho, kwa raha yenye niko nayo, tumbo limepunguka, litabakia tena litavimba hapa.
Juu kitupu. Haya, acha niende kusoma.
Alafu kwa usingizi usinitingishe wala usiite, hata wananitafuta hivi. Waambi sipo juu ya raha, nitakuwa nimelala kwa usingizi kakulala.
Nimekusikia. Umuombe dua.
Na nitazidi kumwombea dua. Ile usimsaliti mwanangu, hiyo kitu nimekuambia mara pili, usimsaliti.
Baba, usijali, siwezi kumsaliti. Acha nikasonge ugali sasa kidogo.
Haya, uchemshe na zile mboga za jana, nilizipenda sana.
Haya.
Sawa eh?
Nusuria,
Be baba.
hebu niletee viatu.
Haya sawa.
Ipawa nayo kama imevunjika.
Baba niache hivi. Ila naona ni kama imepasuka, kuharibika imeharibika, sijui kama unavijua.
Hii kiatu moja nikaa natumika nayo na hivi hivi imepasuka.
Hivyo hivyo.
Sasa unajua nimekosa hata pesa ya kununua ingine.
Inabidi ufanye mpango wa kutengenezesha baba, maana naona hiki ni kizima, hiki ndio kimeshaharibika kabisa. Bila hivyo, utakuwa kikivaa kinakuletea maji au
Ndio hivyo hivyo nikaa navaa hivyo hivyo. Naenda nacho shamba hivi hivi.
ndio nataka
Ila naona kwamba afadhali kwanza nikaishoneshe kwanza hapa. Alafu ndio nivae.
maana si unaona ndio kimeharibika sana. Sawa baba.
Hii ni kutupa tu, alafu natupa na nunua kingine.
Hiki ni kizima. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia pesa. Ndio hivyo nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo baba.
Kuhusu.
Kulingana tu maisha ya mimi na kakaangu hapa, jinsi unaona tunaishi. Nitaka nikwambie kwamba unajua kama ile ulitupatia shamba kila mtu shamba lake, ukampa kaka ukanipa na mimi. Sasa kaka alichukua maamuzi bila wewe kujua, kauzisha lile shamba, Kauzisha 2.5 milioni.
Kauzisha.
Isitoshe kachukua zile hela kampatia babake na mwanamke eti alipe deni. Baba kweli unaona huyo ni usahihi alifanya? Na nikimwambia kakangu anakuwa mkali hadi anataka kunipiga. Yaani kabisa mimi imeniuma kuona jinsi anaweza kauzisha shamba kwa ajili ya baba wa mwanamke, na anaona hali yetu jinsi tunaishi.
Lakini kama ameuzisha, lakini si nimewagawia mashamba. Kila mtu imempa kila mtoto na shamba lake. Kama ameuzisha na haki ya kufanya miradi yake.
Hata kama baba angefanya miradi ingine, lakini sio kuchukua hela anampelekea babake ya mwanaume. Sasa hivi niambie, sasa alishampatia hizo hela tayari, amelipa madeni yake, na hivi anabaki na nini?
Yaani amechukua franga yote ameuzisha shamba, akapeleka kwa Mungu wangu.
Kwaona mwanamke 2.5 milioni baba. Sasa inabidi uangalie cha kufanya wewe kama baba yetu, mchukulie hatua, chukua yani, mwite umuoneshe kitu alifanya sio kizuri. Maana mi nikisema ndo ananikaribia anataka kunipiga hadi.
Si afadhali ingeuzisha, anaenda anza maisha. Wengine vijana wanafanya miradi, wajua wafanye nini maisha yao yao vizuri. Lakini anauzisha shamba, tena shamba yenyewe mimi ndio nimempa. Kila mtu awe analipa, kila mtu aangalie kisi atakuwa anajisaidiza, alafu yeye anauzisha na anapeleka.
Ndo amefanya hivyo sasa, ndo nawe kama baba chukua maamuzi. Chukua maamuzi kabisa.
Mimi sina maamuzi yoyote ambayo nitachukua. Kama ameamua kuuzisha, acha hivyo akakufa hivyo hivyo. Atakufa hivyo, ni mshenzi mwimbili. Atakufa hivyo hivyo.
Sasa baba ataishi maisha gani?
Akitaka aende ahangaike, wala akitaka arudilie wapi, kama tasafiri kwenda wapi, hiyo mimi hainihusu. Mradi tu nimeiwagawia na kila mtu akawa na cha kwake. Sababu wengine waseme eti ule baba naye, mbona watoto wake? Hiyo nimeitengeneza mapema. Nimetengeneza mapema ili kila mtu asije akasema eti babangu amenibania sijue nini, afadhali ningelipa, nimempa kila mtu nafasi yake.
Na mimi sitaki kesho ile kesho yake maisha yakimshinda huko aje anikere kwa hili shamba langu na mimi, maana ndo nishamwambia hakusikia.
Hawezi kauzisha ya kwake eti anarudi tena eti mchangie shamba. Hiyo hapana, nami pekee siwezi kukubali. Ni lazima nitakusemea.
Sawa baba.
Azma. Mimi nimekusikia. Nimekusikia kwanza mimi nafurahi kuona kwamba mwalimu yule aliniambia kwamba umekwenda vizuri. Unajua nilikuwa sikuamini kipindi kile. Nilikuwa siamini kabisa. Kama unaweza ukasoma vizuri na ukapata cheti.
Awe naye.
Ai, si yani nilikuwa siamini, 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 siamini.
Ndo amini sasa.
Aha, lakini pamoja na yote sasa. Ni kipi sasa unaona ni kufanyie kwa sasa, kwa sababu nimekuahidi unataka na usome, umeweza kusoma, tunajifunza jinsi gani tunaweza kufanya nini? Tukafungua sehemu kwa unafanya kazi. Hivi unajisikia uko tayari kufanya kazi, nikufungulie sehemu, nikununulie hizo mashini za kushonea na kadhalika?
Ndiyo. Kaka, unaniuliza? Ndiyo, nahitaji kufanya kazi. Na unajua kama hivi niko sawa, najua kushona, nilisomea kushona, niko sawa navijua. Sasa huku unaniuliza tena kaka, vraiment.
Hivi nikikupatia suruali yangu unaishona vizuri kabisa.
Bien sana.
Shati unashona vizuri. Bubu za Kisenegali unapiga.
Najua kushona.
Za wanawake zile makanzu za wanawake
Vyote, vyote naweza. Sema tu nahitaji tu ya kutumikisha. Vifaa ya
Vifaa manake. Na kawaida ni zile mashini zile, masirifiraje, manini vitu kama hivyo.
mashini, Sasa ni mtaji.
Aha. Sasa mna wasiwasi. Mimi nasema mimi kwa sababu ni kitu mimi nimekuahidi. Kwa sababu niliambia kipindi kile kwamba unapenda sana mambo ya masuala ya kushona.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi nitakusaidia ili uweze kufanya kutimiza ndoto zako.
Ndiyo.
Sasa wewe basi utakachokuomba wewe uniandikie kila kinachohitajika. Sawa? Mashini kama ni mashini, kama ni tatu, kama ni nne, kama ni tano ambazo unazihitaji ili nikufungulie sehemu ambayo utakuwa unafanyia kazi zako.
Kazi.
Sawa bwana?
Ndiyo.
Hilo mimi nitalifanyia kazi.
Hicho ndo nakupendea kakaangu.
Mimi kwa kweli mimi unajua tumebaki tuko wawili. Sasa lazima nitumie nguvu zote nihakikishe kwamba na wewe unaishi vizuri pamoja na kwa siniko tajiri kivile, mimi ni tajiri wa moyo.
Ndiyo.
Sasa wewe jioni nataka uniandikie kila kitu.
Sasa hivi taandika.
Hamna wasiwasi, uniandikie. Ukimaliza unaweza hata kunitumia hata kwenye simu. Sawa, kwenye simu yangu ya WhatsApp. Ni kuna muhindi mmoja rafiki yangu ambaye anakuwa iko na duka likubwa sana.
La kushona, la nguo,
Sana kabisa. Ana vitu vingi tu, ana mamashini, ma TV, yaani duka likubwa kweli.
vitambaa.
Umesikia vizuri. Kwa hiyo wewe utakaponiagizia nitafika napita kule. Niangalie kila kitu, kila kitu, kila kitu, nijue inapeleka pesa ngapi, alafu mpango mzima nikamilishe. Sawa?
Asante kakaangu.
Aha. Na vipi? Unaona hii kazi utaiweza peke yako, unataka utafute wafanya kazi au watu waweze kushirikiana nao?
Kaka, niko na rafiki yangu anaishi nje ya mji, anaitwa Shumi na anajua kushona juu tulisoma naye.
Ndio. Oh. Ah, mlikuwa na shuleni huko?
Ndio, anaishi nje ya mji.
Aha.
Naona yeye tunaweza tukasaidiana. Anaweza kanisaidia kweli.
Ni mwaminifu?
Ndio.
Sio sutwa sutwa.
Ah, kaka, sikia sauti yako, anatulia, iko sawa.
Ametulia. Eh? Eh. Basi hamna wasiwasi. Wewe jifunze ni nani na nani ambao unatakana kufanya nao kazi.
Namwamini sana.
Kama ni huyo rafiki yako, hewa hapa. Mimi sina wasiwasi kwa sababu mimi haya maswali unajua sifa ni yangu mimi. Wewe wasiliana naye in one week nataka kila kitu kishakuwa tayari.
Ndio, tampigia simu nimuulize.
Kwa sababu hamna wasiwasi. Hivyo wewe anza kabisa uandike kila kitu, budget na kila kitu, alafu mimi nitakwenda kuuliza mwenyewe, alafu najua nitafanyaje.
Asante, asante kaka.
Sawa? Basi mimi naondoka zangu.
Nenda?
Naingia, kuna jamaa mmoja naenda kuwasiliana naye, kuonana naye. Kuna mhindi mmoja hivi rafiki yangu anaitwa nani, Naushad Sidiq ndio anaitwa.
Ndio, namuona.
Kwa hiyo naenda kuonana mara moja hivyo. Na najitahidi nikirudi bwana, unajua ule ugali wangu siku nyingi sipati ugali na sipati ugali tena ugali wa muhogo wa kivunde.
Si ndio yuko hata nikuuliza utakula nini leo? Ah, takuta iko tayari.
Alafu kuna nani unipikie nani zile za chukuchuku zile, usitie mafuta.
Sawa.
Weka tomati, niwekee nani nyanya mshumaa. Na leo nataka nile vitu vya chukuchuku leo.
Sawa. Asante tena kaka.
Haya basi baadaye.
Haya.
Hivi Ayman, wewe ni mtu ambao unafanya ujinga kama namna huyo?
Nikishapata kazi, nikishapata pesa, tutarudi tuoane.
Kuliko akae sasa tuangalie utaratibu wa ndoa utakuwaje. Anaanza kuniambia oh, sijui hata niende Bujumbura, oh, kuna rafiki yangu kaniita anasema anataka nipatie kazi tutumie. Sasa yote haya.